Hospitali ya Rufaa Mkoa wa Morogoro imeendesha zoezi la upimaji wa afya kwa wananchi katika maeneo ya wazi. Lengo ni kuhamasisha wananchi kuacha tabia ya kutumia dawa bila kupima, badala yake wanapaswa kwenda kwenye vipimo ili waweze kutumia dawa kutokana na ugonjwa wanaosumbuliwa nao. Hawa ni baadhi ya wananchi ambao wamefika katika eneo hili kwa lengo la kupima afya zao, na hapa wanatoa neno kwa serikali.
Elihuruma Rwinga. Kwa huduma ambayo inatolewa hapa, kwa kweli wananchi tunaifurahia, lakini pamoja na kuifurahia inatusaidia kwa namna moja ama nyingine kujua afya zetu. Yawezekana mtu yuko nyumbani lakini hajui kwamba anaumwa kitu fulani, lakini akifika mahali hapa anajua kwamba anaumwa kitu fulani. Ni huduma nzuri sana. Kikubwa tunaishukuru serikali kwa kutuletea huduma hii karibu.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kupima afya yangu.
Pengine huduma ulizozipata ulikuwa unategemea kuzipata huduma kama hizo kwingineko?
Hapana, huduma ambazo nimezipata sikutegemea kupata huduma hizi kwa sababu ya pesa. Huduma zao ni kwa bei nafuu, hazina gharama kubwa. Nasema kwamba zoezi hili ni zuri, ikiwezekana waendelee kuongeza siku, kwa sababu kuna watu wengi ambao wapo kijijini kwanza hawana habari hizi. Mimi mwenyewe tu pia nimekuja tu mara moja hapa hospitali na mgonjwa kalazwa, lakini nikakutana na zoezi hili nikaamua nifanye hili jambo kwa sababu ni jambo muhimu katika afya.
Viongozi wa hospitali nao wakawa na haya ya kusema.
Lakini pia tuna huduma za upimaji kwa kiwango cha CT scan, na ni huduma pekee ambayo inapatikana ndani ya mkoa wetu wa Morogoro katika hospitali yetu kubwa. Kwa hiyo mwananchi yote mwenye uhitaji wa vipimo vinavyohitaji vipimo kama CT scan anaweza akapata hizo huduma ndani ya hospitali yetu bila shida wala usumbufu wa namna yoyote. Na baadaye wananchi kusafiri labda kwenda mikoa mingine kutafuta hizi huduma wanaweza wakazipata hapa, lakini pia na zile ambazo matibabu yake yanawezekana ndani ya hospitali yetu, basi tunaendelea na matibabu hayo hapa, na tumekwisha kuanza kutoa hizi huduma mpaka sasa. Mheshimiwa Mganga Mkuu wa Mkoa, tangu tumeanza kutoa huduma za CT scan tumeshahudumia zaidi ya wananchi 1000 kwa huduma hii, na wengi wao matibabu yao zaidi ya 80% matibabu yao yamewezekana ndani ya hospitali yetu ya mkoa. Hatukuwa na haja ya kuwapa rufaa. Tuliowapa rufaa ni wale labda wenye labda damu imevilia ndani ya ubongo na hatujaanza kufanya upasuaji wa fuvu la kichwa, na tunaamini ndani ya muda sio mrefu sana huduma hizi pia zitaanza ndani ya hospitali yetu. Lakini wengine wengi wenye changamoto za kawaida, wenye mavimbe kadha wa kadha ambayo yaligundulika hapa na tukayapima tukaona yako ni mavimbe salama, basi tumewapa huduma ndani ya hospitali yetu.
Lakini kupitia huduma hii itakayotolewa hapa katika mabanda mbalimbali, unaweza ukajikuta unagundua tatizo ambalo hukuwahi kulifikiria kwamba unaweza kuwa nalo. Kwa hiyo tutumie fursa hii kucheki afya zetu, isiishie leo. Tuwe tuna utaratibu wa kucheki afya zetu mara kwa mara, tusisubiri mpaka tuumwe. Lakini kupitia huduma hii pia tutapata elimu mbalimbali ambazo kwa namna moja au nyingine labda tulikuwa tuzipate katika mazingira yetu. Lakini tunajua tuna changamoto pia la magonjwa sugu yasiyo ya kuambukiza kama kisukari, presha, figo na mengineyo, ambao kwa kiasi kikubwa yanachangiwa na mtindo wa maisha yetu na ulaji usiofaa. Kwa hiyo kupitia huduma ya uwanjani hapa tutapata elimu mbalimbali kwamba namna gani tuweze kuishi kuepukana na haya magonjwa, kwa sababu unapoyapata yanaathiri kwa kiasi kikubwa utendaji wa kazi, lakini pia yanaingiza serikali katika gharama kubwa ya matibabu, kwa sababu matibabu ya magonjwa haya yanahitaji dawa na vifaa tiba vya gharama kubwa. Kwa hiyo niwasisitize tujitahidi kuchunguza afya zetu sisi kama watu wazima, lakini pamoja na watoto wetu. Tunalo banda la madaktari bingwa wa watoto ambao hii huduma ipo katika hospitali yetu, sio katika viwanja hivi. Yaani katika viwanja hivi, ndugu wananchi, hakuna daktari aliyetoka nje ya hospitali yetu. Kwa hiyo wote ni wataalamu ambao tunao ndani ya
Mkoa wa Morogoro. Tumejipanga kwanza kwenye maeneo ya mikusanyiko tumeweka flash ambazo zinatoa elimu kwa wananchi, lakini pia na matangazo ya namna ambavyo zile kliniki zinaendeshwa hapa katika hospitali yetu. Lakini pia kwa upande ya hivi vyombo vya habari tuna mahusiano nao wazuri. Kuna vyombo ambavyo wametukaribisha kwenye vipindi vyote vya afya, wametuambia watatupa muda na nafasi kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi, kwa maana kwa kutoa elimu, lakini kama pia kuna huduma kama hizi pia wataweza kupata hizo huduma. Lakini pia tunaenda kupanga sasa kwenye mpango ambao tunaenda kuanza kwamba tuwe na budget, kwa sababu tumeona kuendesha hizi shughuli huwa ni gharama.
Hivi vitu vyote tumejipanga na tunaamini itakuwa ni endelevu. Wananchi wao wanaangalia. Pia tuna mitandao ya kijamii tumeweka Morogoro Hospitali RRH. Ukiwa na bando ukiangalia kule utaona shughuli mbalimbali ambazo tunafanya.